Kwa majina naitwa Sabrina Msuya, ni meneja uhusiano na mawasiliano SportPesa Tanzania. Kama alivyoongea mwenzangu Hassan Bumbuli kwamba leo ni siku ya kihistoria, si kwa Yanga tu bali hata sisi SportPesa, kwani tunaenda kusign mkataba miaka 5 baadaye. Nakumbuka mwaka 2017 ndo tulisajili kwa mara ya kwanza klabu mbili, na leo tunarudia miaka 5 baadaye, tunarudia tukio hili la kihistoria kwa kusaini na mabingwa mara tatu kwa mwaka huu, nikimaanisha kombe la FA, nikimaanisha ngao ya jamii pamoja na Premier League. Basi bila kupoteza muda, moja kwa moja ningependa pande zote mbili, nikimaanisha upande wa SportPesa na Young Africans Sports Club, wanasheria, kazi ndio inaanza, kuchukua mikataba pamoja na mashahidi wote kusign ili tuweze kufanikisha jambo hili.
SportPesa hapa.
Oscar, naomba usimame nyuma ya Mheshimiwa Tarimba ili tuweze, wakati mkataba unasainiwa, mwepo kama mashahidi na tuweze kupata picha nzuri kabisa kwa pamoja.
Initials. Ah, kumbe ni hivyo. Tunapeana.
Meza kuu, naomba msimame muonyeshe mkataba. Hii ni tukio la okay. Naomba mfunue upande wa ambapo mkataba umesainiwa, waone kwamba huu mkataba ni umesainiwa.
Ya, sasa sange counter sign hao.
Leta tusaini.
Ngoja wa counter sign hao.
Leta tusaini.
Wanasheria na kuandika majina.
Ionekane, kwa sababu watu wanaweza kusema hapa kuna longolongo imetokea.
Majina pia pale.
Okay. Wakati tunangojea wanasheria pande zote mbili waweze kusign, ikiwa ni ishara ya hitimisho la jambo lililotuleta leo. Wakati wanamalizia kusaini, naomba makofi. Yaani sioni shamra shamra kuonyesha kwamba tunafurahia kitu kinachotokea leo. Ni kitu ambacho tumekifuatilia sana na tunafurahi sana kwa pande zote mbili kufikia mwafaka wa kusaini na klabu kubwa ya Young Africans. Sawa. Moja kwa moja.